Bana, unatazama jezi ya mwanadada wa Young Africans hapo ikiwa imeandikwa Ki Azizi, kwa maana Stephane Aziz Ki, na tunafahamu mwamba huyu amekosa michezo mitatu na leo anarejea tena. Bana, geuka uambie watazamaji wa Mpenja TV unaitwa nani?
Naitwa Zainabu.
Hivi hujaona majina yote ukaamua uandike Ki Azizi, kwa nini?
Ki Azizi nilianza kumpenda alivyowafunga Simba kwao. Hata nilikuwa sijajua kwa atakuja kusajiliwa Yanga. Lakini nilitokea tu kumpenda hivyo.
Yaani kwamba wewe ulipata maono ya Aziz Ki kabla hata hajafika Yanga, wakati yuko ASEC Mimosas.
Yes, ni kusema kweli nilikuwa sijui kama anakuja kucheza Yanga, nilikuwa sijui. Lakini alivyowafunga Simba walifungwa nahisi walifungwa 3. Kusema kweli nilimpenda, nilitokea kumpenda. Sasa siku nasikia anakuja Yanga na nilifurahi na nikasema,
Na baada sasa ya kufika Yanga na akaenda katika mchezo wa dabi hapa juzi akafunga goli, ulijisikiaje pia na furaha yako ilikuwa kwa kiasi gani?
yani kwa kifupi hata kabla hata hajafunga goli, mimi jezi nimekuwa, yani jezi ya kwanza mimi nimenunua. Na nakumbuka nilivyoenda kuweka jina na hadi nikaulizwa, huyu Aziz Ki unayemweka ushawahi hata kuona anacheza Yanga? Nikamwambia sijawahi, lakini na imani naye. Na akawa amecheza yani akawa hajakaa vizuri, lakini mimi nikawa bado na imani naye, nasema ipo siku atakuja kufanya mambo mazuri. Na kipindi amefunga goli la kwanza, kusema kweli nilifurahi sana sana, yani nilifurahi sana tu.
Na haujawahi kupata nafasi ya kukutana naye?
Hata sijawahi kumuona, namuonaga tu kwenye TV, labda nikija Taifa nimuone hivyo.
Hivi sasa ukipata nafasi ya kuonana naye utamwambia kitu gani?
Cha kwanza nitafurahi, pili nitamsihi tu aendelee kuipenda Yanga Afrika.
Amekosekana kwenye michezo mitatu kwa adhabu ambayo alikuwa anaitumikia. Leo hii anaweza kaanza kwenye kikosi cha kwanza. Unamwambia kitu gani ama pia unajisikiaje mara baada ya kurejea Stephane Aziz Ki?
Kusema ukweli, kwanza najisikia furaha, pili nimepata nafasi leo ya kuja kumshuhudia tena. Cha kumwambia ni kwamba aendelee tu, aendeleze pale alipomalizia, aendelee vile vile alivyoanza na aendelee kutupa furaha wana Yanga.
Ukiacha pia Stephane Aziz Ki, mchezaji mwingine wa Young Africans nani ambaye unampenda sana?
Nikiacha Aziz Ki ninayempenda sana, nampenda sana Ambundo.
Dickson Ambundo. Mbona hapati nafasi sana? Kwa nini unampenda Ambundo?
Yaani ni hivyo tu nampenda kwa sababu kila anapopewa nafasi ya kucheza huwa kuna kitu fulani anakuwa nacho tofauti, na hachezi sana lakini anapopata nafasi ya kucheza huwa kuna kitu anaonesha. Yeah.
Mbeya City leo unatamani apigwe hata goli ngapi?
Kusema ukweli ni mchezo dada. Siwezi kusema natamani apigwe goli ngapi kwa sababu wale ni wachezaji afu ni washindani. Tumetoka kucheza na Simba juzi, matokeo tumeyaona, tushawahi kucheza nao tena hapa tukatoka nao sare. Na imani tutashinda. Kifupi tu ni kuwa na imani, lolote linaweza kutokea. Ila mimi na imani tutashinda.
Kutetema kule unaweza kutetema kidogo, nataka kuone ukiona tetema.
Hey, jamani.
Au unaogopa? Maana unaogopa vipi wakati watu mnatamba?
Mimi hata siogopi, yani hata siogopi.
Onyesha sasa. Unaweza.
No.
Asante sana.
Haya, asante pia.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.